Unajua kama mtu umewahi kufanya naye kazi kwa karibu, hata ikitokea kajaribu kujibadilisha, ni rahisi sana kumgundua. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwangu. Nitakuja kueleza kwa kirefu baadaye ni kwa namna gani mimi na watu hawa tulifahamiana, lakini chanzo cha yote kilikuwa ni mtu mmoja tu. Mtu ambaye awali niliamini kwamba anaweza kunisaidia kuutua mzigo mzito niliokuwa nao kichwani, lakini mwishowe akaishia kunibadilisha na kuwa kiumbe mwingine tofauti kabisa. Naam, hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali songa nayo katika sehemu ya pili. Mwandaaji wa simulizi hii ni Hashimu Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Basi, nikiwa pale juu ya mti, niliwashuhudia watu wale wakigonga mlango kwa fujo kama walivyofanya jana yake. Na walipoona kimya, walivunja mlango na kuingia ndani kibabe. Nikamuona akifungua kidumu kilichokuwa na kimiminika ndani yake ambacho kwa mbali sikuweza kugundua ni nini. Akarudi ndani na wenzake na kufumba na kufumbua. Nilishtuka kuona moshi mwingi ukianza kutokea madirishani na pembeni ya paa. Wale watu wakatoka haraka nje, wakadandia pikipiki zao na kuziwasha. Wakasogea mita kadhaa na kugeuka tena nyuma, nadhani ili kuhakikisha kama walichokusudia kukifanya kinaenda kama walivyokuwa wamepanga. Nilishindwa kujizuia pale juu ya mti kutoka machozi, baada ya kuona nyumba yetu kuukuu ikiteketea kwa moto, huku wakigongeshiana mikono kwa furaha na kuondoka kwa kasi kubwa na pikipiki zao. Nilikuwa na uwezo kufanya kitu, lakini niliona si busara kwa sababu naweza kujikuta na haribu zaidi mambo. Basi niliendelea kushuhudia nyumba yetu ikiteketea, huku moshi mkubwa ukiwa umetanda angani. Na kwa jinsi moto ulivyokuwa mkali sikuweza kuokoa chochote. Nilishuka na kukaa nje, mita kadhaa kutoka moto ulipokuwa unawaka kwa nguvu. Nikawa nimejishika tama huku moyoni nikiwa na uchungu usiomithilika. Kwa ilivyoonyesha, mtu aliyekuwa nyuma ya matukio yote hayo, alikuwa akitamani kuniona napata shida kubwa, pengine kuliko binadamu yeyote aliyewahi kuishi duniani. Kilichonifikirisha zaidi kama mtu au watu waliokuwa wanafanya haya walikuwa na lengo la kuniua. Kwa nini jana yake walipokuja hapo nyumbani na kumteka Saima, hawakunipiga risasi na kuniua kabisa wakati walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo? Kwa nini waliniacha niendelee kuishi? Kwa jinsi nyumba zilivyokuwa zimejengwa hapo kijijini kwetu, na kwa sababu sikupiga kelele zozote za kuomba msaada. Wanakijiji walikuja kuanza kukusanyika wakati moto ukiwa unaelekea kuzimika, baada ya kuwa umeteketeza kila kitu. Kwa sababu ninazozijua mwenyewe sikutaka kuzungumza na mtu yeyote yule. Nikawahi kuondoka kabla hawajafika na kurudi kule vichakani. Nilikuwa nahitaji muda kukaa peke yangu, kutafakari juu ya kilichotokea na kuchukua uamuzi wa nini cha kufanya. Kwa hiyo niliendelea kujichimbia kule vichakani, machozi yakinitoka na kulowanisha uso wangu. Nikawa natafakari nini cha kufanya. Nilikaa huko mpaka giza lilipoanza kuingia. Nikavaa koti langu na kuhakikisha kama kitendea kazi changu kipo kwenye hali nzuri. Nikaianza safari ya kuelekea mjini kwa sababu katika kutafakari, niliamua kwamba dawa ya tatizo sio kulikimbia, ni kukabiliana nalo kiume. Kwa kuwa nilikuwa na picha ya watu waliokuja kuchoma ile nyumba yetu na nilikuwa nafahamu wapi kwa kuwapata. Niliamua kuwafuata huko huko ili kama mbwai, iwe mbwai. Huu ni uamuzi wa kijasiri sana, ambao unahitaji kweli uwe na moyo wa kishujaa kuuchukua kwa sababu watu niliokuwa nawafuata hawakuwa mchezo mchezo, lakini ilikuwa ni lazima niende. Niliamua kutembea kwa miguu kwa sababu kwa hali niliyokuwa nayo, kama ningeamua kupanda gari ingekuwa rahisi kwa watu kunishtukia kwamba Nilikuwa na chuma begani na pengine kunikamatisha kwa polisi. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, hatimaye niliwasili jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja nilienda Manzese Tip Top kwenye maskani ya moja kati ya wale vijana, aitwaye Ismaili ya Usuma Bouncer, kama tulivyozoea kumuita. Suma alikuwa akiendesha biashara ya kuuza vinywaji kwenye grosari moja pale Manzese Tip Top. Na sifa kubwa ya grosari yake ilikuwa ni kuuza kila aina ya pombe unaitaka kwa saa 24. Kwa nje ungeweza kudhani kwamba ni nyumba ya mtu, lakini kumbe ndani kulikuwa na ukumbi mkubwa ambako pombe zinauzwa usiku kucha na mchana kutwa. Nilijua kwa vyovyote lazima Suma atakuwa kwenye ofisi yake akisherekea na wenzake, kwa sababu mara zote hata kipindi ambacho tulikuwa tukishirikiana nao kabla sijaamua kuachana na hayo mambo na kuendelea na maisha yangu, tulikuwa tukipiga inshu tunakaa nao kwenye chimbo hilo kuwakwepa polisi. Baada ya kufika eneo hilo, nilijua nikipitia mlango wa mbele ni rahisi mabaunsa wake kunishtukia na pengine kunizuia kuingia. Kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa nazijua njia za mkato za kuingia ndani, nilitizama huku na kule. Na nilipojiridhisha kwamba hakuna aliyekuwa akinifuatilia, niliruka ukuta mrefu wa uani nikatua ndani kimya kimya. Nikaingia kwenye moja kati ya vyoo vya wanaume vilivyokuwa huko uani, nikaikoki bunduki yangu na kuikamata vizuri mkononi. Nikatoka huku nikitembea kwa staili ya kuyumbayumba, ili watu waamini nilikuwa miongoni mwa wateja na nilikuwa nimelewa chakali kabisa. Usikose katika sehemu ya 3. Mtunzi ni Hashim Wazizi, mimi naitwa Ananias Edgar.